Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Sanga TV. Nikukumbushe, ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana tuweze kukuangazia msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, ikiwa hapo jana timu zote zimeweza kukamilisha raundi ya nne ukiachana na timu ambazo zimeenda mpaka raundi tano. Sasa tuweze kuangazia huu msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya mchezo hapo jana kuweza kumalizika. Simba Sport Club akiwa katika kilele cha ule msimamo akicheza michezo minne na kuvuna alama 12, inamaanisha ameweza kucheza na kuweza kushinda michezo yote minne akishika nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili ikienda kwa Azam FC ambaye amecheza michezo minne akivuna alama 10, na Young Africans yeye akicheza michezo minne akishika nafasi ya tatu akiwa na alama 9. Mashujaa FC wakishika nafasi ya nne wakicheza michezo mitano akiwa na alama 8, huku KMC wao wakishika nafasi ya tano wakicheza michezo minne wakiwa na alama 7. Huku JKT Tanzania wakicheza michezo mitano wakiwa na alama 7 wakishika nafasi ya sita. EFC ambaye aliweza kuimfunga Dar es Salaam Young Africa na kuweza kumshusha pale kileleni akishika nafasi ya saba akicheza michezo minne na huku akiwa na alama 6. Singida Big Stars yeye akishika nafasi ya nane akicheza michezo minne na akiwa na alama 5, huku Dodoma Jiji FC yeye akicheza michezo tisa akivuna alama akicheza michezo minne akishika nafasi ya tisa na kuvuna alama 5. Na timu nyingine ni Kagera Sugar ambaye anashika nafasi ya 10 akicheza michezo mitano na kuvuna alama 5 katika hiyo michezo mitano ambayo amekwisha kucheza mpaka sasa hivi. Tabora United wakiitwa Kitayosce wakishika nafasi ya 11 wakicheza michezo minne na kuvuna alama 5. Geita Gold hivyo hivyo wakicheza michezo minne wakishika nafasi ya 12 wakiwa na alama 4, huko Namungo FC wakiwa katika ule wino wa njano kabisa wakicheza michezo 13, wakicheza michezo mitano wakishika katika nafasi ya 13 wakiwa na alama 3 katika hiyo michezo mitano ambao wamekwisha kucheza. Hali ya Namungo sio nzuri, lakini pia Mtibwa Sugar yeye akicheza michezo kumi na akicheza michezo minne akishika nafasi ya 14 akiwa na alama 2. Coastal Union wagosi wakaya wakicheza michezo minne wakivuna alama 2 na wanashika nafasi ya 15, huku Tanzania Prison yeye akiburuza mkia akiwa na alama moja akicheza michezo minne na anashika nafasi ya 16. Huu ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka kufikia hapa, michezo minne na baadhi ya timu zimeweza kucheza michezo mitano mpaka kufikia hapo jana. Na nini ambacho kitaenda kujiri katika mzunguko wa raundi ya tano endapo Dar es Salaam Young Africa akaweza kufanikiwa kuweza kurudi katika kilele cha msimamo, basi moja kwa moja kuna baadhi ya mambo yataweza kubadilika. Lakini unaona jinsi ambavyo ratiba hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara inaenda, lakini pia msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara upo, unaweza kuona ni msimamo ambao una ushindani mkubwa, hasa ukiangalia timu ya kwanza, ya pili na ya tatu pamoja kwa mbali na timu ya nne, kwa sababu kuna utofauti mdogo sana wa alama. Ukiangalia Simba Sport Club yeye anayeshika nafasi ya kwanza akicheza michezo minne akiwa na alama 12, tofauti ya alama 2 nyuma ya Azam FC ambaye anashika nafasi ya pili akicheza michezo minne na kuvuna alama 10. Azam FC ambaye leo hii anashuka dimbani kuweza kucheza mchezo mwingine, huku Young Africa yeye akishika nafasi ya tatu akicheza michezo minne na kuvuna alama 9 katika hiyo michezo minne, akipoteza mchezo mmoja akishinda michezo mitatu. Na Mashujaa FC wao wakicheza michezo mitano wakivuna alama 8 katika hiyo michezo mitano ambayo imekwisha kuchezwa. Huu ni msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na hii ni Sanga TV. Endelea kufuatilia taarifa zote ambazo zinajiri katika channel hii kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile taarifa na habari zote ambazo zimeweza Kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.